Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea umuhimu wa Muislamu kuwa na udhu, na tumekuwa mada kama hii hatuendi mbele kwa sababu kila hadithi uizungumzao yachimbua mada nyingine ndani yake na kati yake. Tulifika katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isbaghul wudu ala almakarihi kathratul khuta ila almasajidi wa intidharu salati ba'da salah fadhalikumur ribat fadhalikumur ribat. Hii ni hadithi iliyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaelezea mambo ambayo kwamba hufuta madhambi na huinua daraja. Hadithi kama hii tuliisherehesha maana yake. Hadithi ifuatiao nyingine ya kuelezea kwa kule kupenda kukaa na udhu ni alama ya kuwa wewe ni mu'min. Alhifadhu ala alwudhu min sifati almu'minina, kudumu na udhu, kukaa na udhu ni katika sifa za wenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposifu katika Qur'ani watu wa msikiti wa Quba, alielezea fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu wapenda kuitwahirisha, wakipatikana na hadathi hawakai na ile hadathi, wenda wakatawadha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu siku zote apenda mwenye kujisafisha. Hini ikiwa Mungu apenda tahara ya dhahir, je, tahara ya batin? Je, ikiwa wewe moyo wako utakuwa umesafika, huna ghish, huna chuki kumchukia mwenzako, huna hikdi, huna hasadi, huna ghilli, huna baghdha, huna shahna, haya ni maradhi yote yakaa ndani ya moyo, ukauziba ule moyo usiweze kupata tumanina na furaha na faraja katika ibada. Utasikia mtu hulalamikiwa hana furaha kazini, hana furaha nyumbani, hana furaha njiani, lakini watamani umsikie mtu akikushtakia ustadh au shekhe au Izudin, mbona mimi sina furaha katika ibada? Kama hili si tatizo, mbona mimi sina tumanina katika taa? Mbona mimi sina utulivu katika dhikri? Nikikaa nikishika mswahafu lazima nifikirie, lakini kuna na shughuli fulani bwana wewe. Mimi nimeshika maneno ya Mwenyezi Mungu na bado sioni raha. Angalia Khalid bin al-Walid, sahaba mtukufu, alishika mswahafu akawayualia, akasema ahin ala kitabillah ashghalana anka aljihadu fi sabilillah. Masikitiko makubwa, kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi kimetushughulisha, mmekuwa sina nafasi ya kusoma. Kwa lipi? Kazi, kulea, kufanya siasa, kutafuta kazi, kufanya mambo mengine yoyote. Aljihadu fi sabilillah, jihadi, kwa kuwa saa zote mimi niko kwenye jihadi, mara huku mara huku, katika kuisambaza ndia ya Mwenyezi Mungu, ndio ilonishughulisha mimi, nimekuwa sina nafasi ya kukusoma wewe maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe yapita siku kawa hutamani kuuangalia ule msahafu, hutamani kuufungua, hutamani kuusikia. Kwa hiyo Matatizo haya Waislamu wengi hawayaoni ni matatizo. Yeye tatizo ni kuwa kazi haiendi vizuri, mke wake hamsikilizi, watoto hawamsikilizi. Vipi atakusikiliza mke wako? Vipi atakusikiliza mtoto wako? Na wewe umekatika na taa ya Mola wako. Sababu ukishikana na taa ya Mola wako sawa sawa, kushikana si kuwa mimi na swali swala tano, kushikana si kuwa mimi nahudhuria juzu, lakini nikiswali nafurahia, naona ladha ya swala, naona ladha ya dhikri, naona ladha ya kusoma, naona ladha ya kusikiliza, naona ladha ya kukaa msikitini. Hapa ndipo mahala ambako kwamba patakiwa kila mmoja aweke roadblock, ajipaikue, fanyie taftish. Hii ndio nukta taftish. Tunataka kila mmoja asimame ajiangalie vizuri. Vipi wewe hali yako ukiingia msikitini? Waona kwamba umeingia mahala pakubwa, mahala patukufu, mahala pa furaha, mahala pa sakina, Baitullah. Wewe umeingia kwenye nyumba ya Mungu. Au wewe wafurahi ukapigana picha tena ukawasambaza, jana nilikuwa State House. Je, ushawahi kupiga picha ukasema jana nilikuwa kwenye Baitullah, jana nilikuwa nyumbani kwa Mungu mimi, alhamdulillah, neema hii. We nani mpaka ualikwe nyumbani kwake? Lakini Mwenyezi Mungu kwa neema yake juu la makosa ulionayo akakuruhusu ndoo. Wewe waona si chochote, waingia utakavyo wewe, watoka utakavyo wewe, hujui kima cha sehemu kama hini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa suala, sahaba amwambia, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, sehemu gani kwa Mwenyezi Mungu ni sehemu takatifu, ni sehemu ya pendwa, ni sehemu imetukuzwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la adri hatta asala akhi Jibril, sijui, nipe nafasi na mimi nimuulize Jibril. Na hapa kuna nukta muhimu tunataka tuelewe, haswa sisi wenye kutoa madarasa. Usione aibu kusema sijui. Ilikuwa na uweza, Mwenyezi Mungu ajua kwamba kuna mtu atakuja kumuuliza, au alikuwa Mungu hajui? Ule kuuliza ndo Mungu kuna swala. Ingekuwa shampa elimu kitambo ya jibu fulani, au sio? Lakini Mungu ataka kutuambia sisi tutakaokuja baada yake, jamanini, mkija kuulizwa usione haya kusema sijui. Leo tatizo wengi wakiulizwa waona haya kusema sijui. Nikisema nitaonekana mimi shekhe nusu, onekana hata shekhe thuluthi si haba. Kwa nini waogopa kusema sijui? Ukawa tayari wewe uulizwalo uko tayari ujibu, hukosi jibu. Mtume wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna masala kadhaa aliulizwa akasema sijui mpaka nimuulize ndugu yangu Jibril. Hadithi twaijua maarufu, alipoulizwa mal islamu akasema mal mas'ulu anha bi'alama minasail. Hakuwa mwenye kuulizwa ajua zaidi kuliko aulizaye, maanake wewe ulizaye ni hodari kunishinda mimi. Ina maana kweli Jibrili ni hodari kumshinda mtume? Hasha, hasha, haiwezekani. Lakini ataka kutufundisha kwamba jamanini, kubali saa ingine kwamba kuna mwenzako, hata kama mwanafunzi wako ana mambo anayajua kukushinda wewe. Ndio Waarabu wanamsemo, wanasema yujadu fil nahari ma la yujadu fil bahari. Kuna vitu vingine usione mto ni mdogo kasema kuna vitu havipatikani baharini, lakini kwenye mto ndo vinapatikana. Bahari lote lile, ndio Mungu ataka kuonesha usijikue. Ungawa we mbahari, kuna vitu kwako hakuna, kwapatikana kwenye mito midogo midogo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alipokuja akamwambia Jibril, ndugu yangu, nina suala mmeulizwa silijui, na mpaka nataka nikuulize wewe, suala gani? Akamwambia, nimeulizwa ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ni sehemu gani katika hii ardhi Yapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili na yeye akamwambia, na mimi sijui mpaka nikamuulize nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kamuulize Mwenyezi Mungu. Jibrili akatoka paka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aulizia ni sehemu gani wewe ardhini waipenda? Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie ahabbul biqa'i ilayya masajiduha, sehemu ambayo kwamba mimi naipenda sana ni ile misikiti, kwa sababu ni nyumba zangu. Bas wewe wapenda msikiti tu? Bado. Sikiliza kubwa zaidi, wa ahabbu nnasi ilayya, na watu ambao Mwenyezi Mungu asema watu ambao kwamba mimi nawapenda sana, awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja, ni wale msikiti ukifunguliwa wa kwanza kuingia ni yeye. Na msikiti mpaka uambiwe majimbo aje, haya haya jamaa ataka kufunga msikiti, wewe hutaki kutoka. Lakini leo tujiulizeni, sisi twaishi hivi? Kila ule ingia wa mwisho ndo ataka kutoka mwanzo. Tena ukwambia saa, bwana tuchelewe chelewe, wajua ukienda mbele utakaa mbele, kisha kutoka itakuwa kazi, tabu itakuwa kutoka. Wataka kutoka haiwezekani, uko mbele huku kumejawa. Sasa ukwambia afadhali uende kwa kuchelewa, ukimaliza tutapata nafasi ya kutoka. Jua huwezi kuja nyumba ya mtu yoyote ila kwa idhini ya mwenye nyumba, na huwezi kutoka ikiwa wewe ni muungwana ila kwa ruhusa ya mwenye nyumba. Sasa ujue ujapo kwa kuchelewa kwamba mwenye nyumba hataki uje mapema, wewe waja kwenye nyumba yake, je, utakuja tu hivi hivi bila ruhusa yake? Kwa hiyo wewe mlilie, mwambie ya Rabbi, kwa nini mimi hunipi na mimi ruhusa nikaja mapema nyumbani kwako? Kwa nini mimi hunijalii kawa napenda kuja kukaa nyumbani kwako? Hebu nialike na mimi. Lakini wewe waona ni mjanja, waona ni furaha, waona ni mazuri, wala hutamani, na waona furaha kwamba mimi natoka mapema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba tunayo sisi Waislamu, twatakiwa sana tujipekue. Kukaa na udhu kitu muhimu sana. Waislamu hatuheshimu udhu, Waislamu hatuutukuzi udhu. Mtu aweza kukaa labda akatawadha, baada muda kidogo tu ukimuuliza kwambia vipi, hata sijui nao au huna. Kwa nini usijijue unao udhu au huna? Mbona pesa wajua unazo au huna? Ukitembea mbona wajua kitambulisho unacho? Sababu waona ni muhimu. Lakini ungejua kwamba udhu ni muhimu, ungekuwa wajijua wewe, nini nini nini, udhu umenitanguka. Mmeona umesahau kitambulisho bwana. Kuna kitambulisho kizuri zaidi ya udhu? Wewe hujui unapotembea na udhu, hivi viungo vako Mwenyezi Mungu huwa ameziweka kwenye kinga. Mkono haunyoki ila kwenye mahala patakiwa, macho hayatazami ila sehemu ambayo kwamba yatakiwa, na utakapokutizama hapo hapo utajihisi umefanya jambo baya. La ilaha illallah, mambo gani haya? Ibilisi naye. Sababu ni ile protection ya udhu ya kuprotect wewe. Kwa hiyo alhifadhu ala alwudhui, kujihifadhi na kupenda kukaa na udhu saa zote, min sifati almu'minina, ni katika alama na sifa za kuwa wewe ni mumin. Hadithi iliyopokewa na Thauban, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, istaqimu, lingamanani katika taa. Istiqama, istiqama ni kitu muhimu sana. Istiqama ni kuwa na msimamo katika ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, Amali inayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni ile utakao kuifanya kila siku. Usiwe leo wenda kwa mizaji, leo sina pa kwenda, wata nende mahala fulani, leo sina la kufanya, wata jipangilie. Program ni kitu muhimu sana, kujiprogram. Mimi nataka kila siku uchache nisikose kusoma aya 5, hata kama ni aya 5. Usende ni nishati, leo najisikia kusoma nitasoma mswafu mzima, kesho sijisikii. Jiwekee program hata kama ni kwa kidogo, lakini iwe ni to be continue, ni kwa kuendelea kila siku, ni uzuri zaidi. Na istiqama ni bora kuliko kuwa na alfu karama. Wewe ukawa na istiqama katika jambo la kheri ni bora. Ukizoea kuwa umezoea kumpa mtu chai, jaribu kila siku, hata kama sio siku moja, mwambie leo bwana nataka nikupe breakfast ya nguvu. Afadhali kila siku mpe breakfast ya dhaifu, lakini kila siku mwambie mimi nitakupa chai kavu tu kila siku, wewe ndo hapa chai kavu, sio siku moja. Katika wiki siku moja nitaangalia ni ipi nikupe breakfast ya nguvu, kisha ndio kamoya kakuu. Si vibaya, lakini ile ya kufuza ni bora zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia istaqimu, lingamanani. Na wale wenye kuwa na istiqama walisifiwa na Mwenyezi Mungu kuambiwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wewe ukiwa wataka usiwe na hofu wala usihuzunike kwa jambo litakalokukupata, mwanzo huogopi. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia haogopi kitu. Bwana, kuna kadhaa, kwani kuna leweza kuwa bila ya amri ya Mungu? Kwa hiyo hajitii katika tahluka, lakini haogopi ati mimi naweza kufanyika kadhaa, mimi naweza kufanywa kadhaa, mimi naweza hilo hakuna kwake yeye. Yeye ajua kwamba Mungu akiamua kadhaa basi, innama qawluhu li shay'in idha arada an yaqula lahu kun fayakun, bas ni hilo. Lakini hawi muoga, la khawfun alayhi wala hum yahzanun. Na anapopatikana na jambo hahuzuniki, kwa sababu ajua hili, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halingenifikia ila Mungu ashapanga linifikie. Ndiyo mpangilio wake, ndiyo matakwa yake, ndiyo furaha yake. Kwa hiyo mimi naridhia lilopangiwa na Mungu. Na siku zote mimi nasema kuna tofauti kukubali, kuna na tofauti kuridhia. Kuridhia ni kwa maana kufurahia. Alhamdulillah, neema hii. Wengi katika Waislamu wakubali, hawaridhii. Nitafanyaje? Maana kama ulikuwa unalo angefanya, au sio? Kama alikuwa nalo angefanya. Hata kuna shekhe mmoja alikimfundisha wanafunzi wake namna ya kuridhia kadha ya Mwenyezi Mungu. Yule mtoto mmoja alikuwa akidai, akamwambia, wallahi shekhe, mimi sasa hivi mmekuwa sina jambo linaloliridhia ila alonipangia yeye Mwenyezi Mungu. Akamwambia, wewe waridhia alipendalo Mungu kuliko ulipendalo wewe? Akamwambia naam. Akamwambia, nataka nikuulize suala, lao wewe umemuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, naomba ya Rab, naomba ya Rab unipe safari ya Maka mimi na mke wangu, au ukiwa umeniandikia kwenda safari ya Maka basi utuandikie twende mimi na mke wangu. Mwenyezi Mungu akutolee mtu akwambie, bwana, mimi mara hii nitaka wewe uende Maka. Wewe umwambie, mimi nilikuwa natamani nende na mke wangu. Wewe nenda mara hii, inshallah makani tapeleka, mimi sina uwezo wa watu wawili. Umekosea budi, utafanya nini? Utakubali. Lakini suala liko hapa, je, wewe wafurahi kuwa wewe wenda au wafurahi kuwa mke wako hendi? Ha? Niulize hapa mmoja nijibu, wafurahi kuwa wewe wenda au wafurahi kuwa mke wako hendi? Ha?
Ni mfano, afurahi kuwa yeye nda. Kama alikuwa yuaridhia ya Mungu, kule kutokwenda mke wake ni mipangilio ya nani? Kule kwenda yeye ni matakwa yake yeye, au sio? Kule mimi nataka kwenda ni matakwa yangu mimi. Kule kuwa Mungu mke wangu kutokwenda matakwa ya nani? Ingekuwa mimi nifurahie lile. Sasa pale uombapo jambo ukaona halikuwa, vipi itakuwa? Utasikitika, utafurahi? Kwa sababu kama lilikuwa matakwa yako wewe, kule kutokuwa matakwa ya nani? Je, alhamdulillah, sihaba Mwenyezi Mungu matakwa yake ametaka mimi nisipate nafasi kama hii. Kweli utafurahia? Kweli utatoa sadaka? Umekwenda kuapply mahala kazi hukupata, umeambiwa bwana haiwezekani. Waweza ukasujudu sijda shukru kanena alhamdulillah kwa neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu matakwa yake ataka mimi nisipate kazi hii, ukafurahi? Au utanena haya ndio mmeandikiwa na Mungu, kwa kusikitika. Umeona? Lakini muone mtu bwana, leo nitakuwa na chakula, kunani? Sababu mwenye nafurahi kwa Mwenyezi Mungu, furaha yake mimi nisipate kazi niloi apply. Lakini wewe utatualika wakati ikiwa ni success, seme si haba bwana, nili apply kitu fulani na Mwenyezi Mungu amenijalia mmekipata, nashukuru sana alhamdulillah. Kwa hiyo hichi chakula cha leo nkumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa hukupata ungefurahi zaidi, sababu si mipangilio yake au mpangilio ya nani? Sema fulani bwana amenipinga. Ni Mungu amekuwa, Mungu hataki. Wewe hujui kwa kuna Mungu hataki? Mbona unasema ni fulani? Sasa hapa kuridhia ndipo sehemu nyeti, sehemu ngumu. Na hapa ndipo Waislamu imani tunataka tujengwe hapa, tujengwe imani ya kuamini kwamba mambo yote anayopanga ni Mwenyezi Mungu, mtegemee yeye na furahia kupangilia yeye. Ibnul Jauzi siku moja aliulizwa, kwa nini mtu yuamuomba Mwenyezi Mungu jambo deli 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 na Mungu kwa nini asimsikitikie akampa? Akamwambia Mungu amemuona kwamba bado hastahiki kupewa lile, lao angeona astahiki angempa. Kwani wewe mwanamume, kwa nini usijaliwe ukaoa kuanzia mdogo ukazaa tu, ukishakuwa wewe ukiwa barobaro tayari na wewe una watoto, na kile kijana kike kidogo kwa nini kisibebe mimba hata kama atazaa mtoto kama huyu? Lakini la, si mwanamke ndo abeba mimba? Kwani kile kidogo kijana jike kama hichi si mwanamke? Lakini Mungu hawezi hakumwandikia mimba kwamba ajua huyu bado, huyu hajakuwa na ahlia ya kubeba mimba. Kwa hiyo shati ukubali ile mipangilio ya ipangilio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupangilia wewe ndiyo bora zaidi kushinda mipangilio itakayo wewe. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia wale wenye istikama katika kuamini imani yao, katika kukubali kwao, hupata kwangu mimi sifa mambo mawili. Kwanza, la khaufun alaihim, hawaogopi wao, uoga wao kwa Mungu. Hawaogopi mganga kwa uganga wake, hawaogopi polisi kwa upolisi wake, kila mmoja humpa haki yake. Lakini ati kwamba mimi naogopa sijui hawa watanifanyia hivi, sijui serikali mbaya hii ni mimi naambiliana na Mola ambaye kwamba serikali zote ziko chini yake, siogopi. Mimi nina istikama katika taa yake, na mimi nina imani katika mipangilio yake. Lolote litakalo kunipata mimi nishalikubali kitambo. Wala hum yahzanun. Haya mawili ambayo kwamba ni ya kawaida ya hapa duniani. Akhira, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Na akhira ukiwa na istiqama hapa, waambiwa tukua bishara, utapewa pepo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, qul amantu billah thumma istaqim. Bas tosha. Ukisha kusema amantu billah, kuwa na istiqama kwa hilo ulolisema. Sio wewe amantu billah kisha muoga, sio wewe amantu billah kisha sijui Mara wafanya mambo hayakubaliani na imani. Umeamini kivipi wewe? Ulimi tu, moyo wako haukusema, moyo wako haukuhakikisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kitu cha kwanza, istaqimu walan tuhsu, hamuwezi kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu, huwezi kuzihisabu, ni nyingi sana. Kwa hiyo wewe ile neema ulionayo lingana katika kuishukuru. Kisha akatwambia waalamu, jueni hakika, anna khaira a'malikum as-sala, bora wa amali zenu ni kuswali. Hakuna amali bora zaidi ya swala. Walan yuhafidha ala alwudhu'i illa mu'min, rawahu Ibn Majah wa Ahmad wa Darimi. Hakuna yoyote ambaye kwamba saa zote atakuwa akihifadhi udhu. Kuhifadhi udhu ni vipi? Yani kuchukua ukaweka nyumbani? Kila udhu ukichanguka anakwenda kutawadha. Akitaka kulala yuwalala na udhu, akitaka kutoka yuwatoka na udhu. Illa mu'min, illa ambaye kwamba sifa zake yeye ana sifa kuwa ni mu'min billah. Shangaa mtu akakwambia, ustadh, mimi nitamani kuota ndoto nzuri. Muulize masala mawili tu kabla kulala, kabla hujaenda kulala, mazungumzo yako yalikuwa ni mazuri? Wewe hujaenda kulala, sema ngoja nimalize kuangalia mpira nikalale. Wewe angalia watu wabaya, kisha utaka uende kwa ndoto nzuri? Waangalia sinema, angalia watu hawajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu, kisha watamani wote ndoto nzuri. Kabla kulala nimekaa, nikakaa na familia yangu au nikakaa peke yangu, nikamtaja Mola wangu, nikamswalia mtume wangu, mimi nina tahara. Baadaye hapo asa tarajia ndoto nzuri. Lakini wewe hujui kulala na tahara, watarajia uone mambo ya tahara nani? Ukiwa hukuota jini shukuru. Memba kuota majini, mashetani, manyoka, ndo mambo yako sasa. Lakini kama ulikuwa mazungumzo yako baada ya swala ya Isha ukaenda nyumbani ni mazuri, ni ya kheri, mtazamo wako ni wa kheri, muangalio wako ni wa kheri, usikilizaji wako ni wa kheri, hapo tarajia kuota kheri. Kulala kwako ni kwa kheri, watawadha, ukilala walala kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha vipi namna ya kulala, akatwambia idha akhadta madja'aka, ukichukua sehemu yako ya kulala, fanim ala shiqqika al-ayman, lala upande wako wa kulia. Takiwa ulale namna hii. Ukilala taka ulalie upande wa kulia, ubavu wa kulia. Na leo madaktari watuambia kulala ubavu wa kulia ni afya, kwa sababu mapafu yako upande wa kushoto, huwa watoa pumzi vizuri. Sasa upate na mtu yeshkhir au yakhut Kiarabu, hukoroma. Maana kuna na wengine hawakoromi, huimba haswa ukasikia kuna mtoto aweza kumtisha. Kuna watu jamanini, usiku wakilala wanavuma, utafikiri generator imewashwa mtaani. Sasa huyo alale na ubavu wa kushoto, ya mapafu wakayabana, pumzi sasa zatoka kwa nguvu, zatoka kwa tabu, ndipo pale sipua tu mpaka mdomo, manake hazitoshi kutoka kwa puani, pata tabu. Lakini ukilala kwa ubavu wa kulia umeapa mapafu nafasi, angalau pia haijambo, utapunguza ule mziki. Chembecho wenye kusema siku hizi punguza jino. Lala kwa ubavu wako wa kulia, kitu cha kwanza fashik. Kwanza akasema fatawadha wudhuaka liswala, tawadha udhu wako kama wenda kuswali. Lakini kumbe ule udhu wenda kulala. Pengine waweza kuuliza swala, ustadh, lakini kuna nana hapo kitandani, kuna mechi, hakuna neno, cheza fainali. Lakini tawadha ukacheze fainali, haina neno. Wewe ukishakupanda kile kitanda utaandikiwa uko kwenye udhu mpaka asubuhi. Yale yatakao kutokea pale basi hakuna neno. Lakini muhimu kile kitanda usikipande ila umevaa jazi zake, na jazi ni udhu. Na mkeo pia mwambie tia udhu. Ah, nataka kujipamba. Tia udhu kisha ujipambe. Kwa nini uliambiwa ukitia udhu hafai kujipamba?
Sasa nyote mkiwa mumekula udhu kisawa sawa, mwatarajia bila shaka matunda atakao kupatikana mazuri. Fanim ala shaqqika al-ayman, lala ubavu wako wa kulia. Wa kun akhira ma taqulu, na iwe mwisho ambao kwamba wewe ndio utasema baada kuwa ushapiga shahada. Mwanzo atakayopiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, salam. Useme maneno gani? Bismika Allahumma wada'tu jambi, kwa jina lako naweka ubavu wangu. Wa bismika Allahumma arfa'uhu, na kwa jina lako nauinua. Allahumma in amsakta nafsi farhamha, e Mola, ukiikabidhi roho yangu isikitikie. Wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka salihun, ukiiacha basi ihifadhi kama unavyohifadhi waja wako wema. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik, mimi nimeelekeza uso wangu kwako wewe, kwa sababu ukilala upande wa kulia yatakiwa uelekee kibla. Wa fawwaltu amri ilaik, nimetegemeza mambo yangu kwako wewe. Wa alja'tu dhahri ilaik, na nimeuweka mgongo wangu, yani ni kama wamwambia Mwenyezi Mungu mimi mzima niko kwako. La maljaa, hakuna mategemewa, wala manja, wala kuokoka, minka na wewe, illa ilaika, ila mi mtu aje kwako wewe. Kawaida ukitaka kuokoka na chochote yatakiwa ukikimbie. Seme bwana, mi polisi wanitafuta, nitaka uniokoe na polisi. Akwambia basi twende tu Central, kituo kingine. Huwa amekuokoa, amezidi kukutosa. Sema mi bwana, polisi wanitafuta. Sasa kituo gani hicho? Kituo basi takupeleka kile kituo kingine, ataona wewe akuokoa au azidi kukuo. Lakini kuokoka na Mungu ni kwenda kwa Mungu. Subhanallah. Wewe ukitaka uokoke na Mungu nenda kwake. La maljaa wala manja minka illa ilaik. Amantu bikitabika alladhi anzalta, mimi nimekiamini kile kitabu wewe umekiteremsha, ndio nkaleta hii dua. Wa binabiyika alladhi arsalta, na kwa ule mtume ambaye kwamba wewe umemtumiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in mitta mitta ala alfitra, na hii hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim. Ukifa wewe wafa hali ya kuwa wewe umeandikiwa ni Muislamu. Ukifa yani usiku kama huu lao Mungu akakuandikia utakufa, wewe utakufa ni Muislamu. Ulitawadha, umeona umuhimu wa udhu, kisha ukaleta maneno kama haya. Na ni uzuri usome Ayatul Kursi wakati wa kulala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yule mwenye kusoma Ayatul Kursi usiku, basi Mwenyezi Mungu humuhifadhi na shetani mpaka asubuhi, na mwenye kuisoma Ayatul Kursi asubuhi, Mwenyezi Mungu humuhifadhi mpaka usiku. Ayatul Kursi aya fupi, lakini ni protection kubwa sana, ni kinga kubwa sana. Ayatul Kursi ukisoma baada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kusoma Ayatul Kursi dubura kulli swala, baada ya kila swala, hakuna baina yake yeye na kuingia peponi la kufa. Maanake ile pepo umwambia kufa uingie, tayari jina lake walishapelekwa peponi, ungojiwa wewe tu ufe. Kila baada ya swala ukimaliza ukasoma Ayatul Kursi, basi pepo huwa ya kusubiri wewe ufe. Ukifa tayari moja kwa moja ushakwenda peponi kwa kusoma Ayatul Kursi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi wakati wa kuingia nyumbani, kama kuna shetani amekufuata khalas, ushambloki. Na mwenye kusoma Ayatul Kursi wakati wa kutoka nyumbani, kama kuna shetani wa kusubiri akuingie, khalas, ushambloki. Wewe watembea, shetani hawezi tena kukufuata. Ayatul Kursi. Leo kuna watu wanahirizi kila upande, nyingine zito tena, pengine apate mtu amdanganye, amwambie bwana, tahadhari, usende kazini bila hii hirizi. Ametoka siku hiyo, akifika geti la kazini, uangalie kile kipochi chenye hirizi, mmekiata, utetema sasa, ayayayaya, Haula wala quwwata illa billah. Balaa gani wewe hiyo? Msikilize mtume wako, soma Ayatul Kursi, kinga ya kila kitu. Siwe na haja kwenda kuveshwa pete, veshwe hirizi, veshwe sijui nini. Kukuta watoto wadogo miskini wamefungwa makamba kiunoni, utafikiri tumbiri. Badala ya kusomewa Qur'ani, kusomewa aya, pigie bismillahi wakati wa kustarehe. Mtume swalla sallam asema, lau anna ahadakum idha ata mraatahu fasamma Allaha, lau mmoja wenu wakati wa kustarehe na mke wake piga bismillahi. Alikuwa na udhu, piga bismillahi. Kama utasahau, andika pale kwenye kitanda. Na hii yaitwa sunnatu kifaya. Sunnatu kifaya ni kufanya jambo, ni jambo kwa akifanya mmoja yatosha. Yani akisema mke tosha, akisema mume tosha. Si lazima mume na mke kusema, wakisema wote mbora. Lakini nyinyi mtakumbuka, na nyinyi mwanzo mpaka mutie mziki kidogo kwa mbali, kisha mwimba ule mziki, na mna na maneno mwataka kuambiana, baby sijui nini sijui nini. Badala bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Mtume swalla sallam asema faruzika biwaladin, lau tendo kama lile litasababisha mimba ingie, lam yadhuruhu ummu sibyan, yule mtoto hawezi kudhuriwa na shetani kabisa, tukua guarantee. Wala usimuone mtu amepata shetani useme babake alisahau, haa. Lakini wewe itahidi wewe mtoto wako usimsahaulie kumpigia bismillah. Jitahidi usisahau bismillah. Wewe muhimu kusahau maandalio, wataka enjoy muhimu, hii muhimu zaidi. Hii ni kinga, wajikinga wewe, wamkinga na mtoto wako. Sasa nikupe kubwa, ujue ikiwa hukupiga bismillahi, si wewe peke yako na ustarehe, kuna na shetani mwanamume kama wewe pale, naye pia yuwala starehe kupitia mke wako. Kama wewe una wivu sana mke wako hutaki aguswe na mtu, basi piga bismillah, basi kuwa na udhu. Lao hutokuwa huna udhu, mujue mko wawili pale. Simuone mke wako yuwasikia raha ukaona leo mambo alikuwa mazuri, kumbe mwenzako ndo alikimuonesha mambo mazuri. Hadithi ya Mtume, si mimi nikwambiao. Kama wewe una ghera kweli, usisahau bismillah, katie udhu, pige bismillah. Haya, wewe umekuja una mahangova, umekula sijui yaitwa halele, sijui halali, sijui haramu, umekuja na mahangova tele ya marungi yako, licha ya kupiga bismillah, hata udhu billahi wewe upigi. Nakumbuka kiswa wakati wa dola ya Abbasia, kulikuwa wapenda sana majina Mu'tasim billah, Almuntasir lillah, Almuizzu lillah, yani majina kama hayo. Kila jina kuna jina la Mungu baada yake. Sasa kulikuwa kuna baba na mtoto mtundu sana, mtundu hasikii hasikii. Alikimtolea hadithi kimwambia, bwana, wakati wa dola Abasia wale bwana walikuwa wakipenda majina mazuri mazuri. Mwanangu wewe ukizaa tafuta majina mazuri, kina Almu'tasim billah, Almuntasir billah, Alhafidh likalamillah, namna hiyo. Amwambia baba, mingekuweko katika zama hizo ungekuwa jina langu waitwaje? Amwambia wewe utukutu wako ungekuwa waitwa a'udhu billah, jina lako ungekuwa hustahiki ila uitwe a'udhu billah, maana yake subhanallah. Sasa wakati wewe wataka kufanya jambo kama hili, wakati wataka kula, usile ukasema leo mke wangu chakula kilikuwa tamu, ona ninavyokula. Kiwa hukupiga bismillah, si wewe tu ule wali, kuna na shetani roho hapo limekaa limekula. Wewe mke wako asema mashallah, mume wangu siku hizi hula. Si mume wako alao, kuna kiumbe hamukioni nyinyi hapo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi katika Qur'ani alipomwambia Ibilisi, washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana na wao katika kuchuma mali na katika kutengeneza watoto. Usiniulize hiyo aya ni sahihi au ni dhaifu. Aya ya Qur'an Kwa hiyo ukiwa wakati wataka kufanya, wataka kula, hakikisha umepiga bismillah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Al-Abbas, naye ni mtoto wa miaka 5, ya ghulam. Sayyidina Abbas ataka kula, kutia mkono tu amemshika, ya ghulam samillaha wakul biyaminika wakul mimma yalika. Mwanzo piga bismillah. Leo nani akaona mtoto wake akamuuliza umepiga bismillah? Hata si muhimu. Pengine muhimu sana atamuuliza mbona hukuchukua kijiko? Samillaha, piga bismillah. Zamani ilikuwa kila kitu ukisikia watu bismillah. Hata mtu ukija kumwambia habari tu, bwana habari umesikia, bismillah. Umeona? Nafikiri ikiwa wewe hufanyi, lakini umewasikia wazee, na wazee hapa wako watanitolea ushahidi, au sio? Zamani ukaenda kumpa habari yote, bwana baba akwambia bismillah, asemaje? Ona, ni habari lakini bismillah. Kila kitu chao kilikuwa bismillah. Mtu akianguka utasikia salie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli. Kuna nini tena? Jambo lao kwa bismillah, tatizo lao kwa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo do nini tena? Kuna tena kutajwa Mungu. Vijana wameumbwa kiibilisi ibilisi, sababu mababa walisahau mambo ya mabismillahi. Kwa hiyo udhu ni kitu muhimu sana na bismillahi ni kitu muhimu sana. Bismillah, udhu ni sababu ya kufungua kamba anayofunga shetani wakati wewe ukilala. Ukilala wewe, shetani huja akapiga mafundo kitwani kwako matatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim alioipokea Abi Huraira, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqadin. Hukufungia shetani huja akapiga mafundo kwenye kichwa chako mafundo matatu, ili uone usingizi usiku mrefu, atanlale kwa makini. Farqud, shetani hukwambia usiku mrefu lala, wewe lala bado bana, endelea bana. Mwadhini wa kwanza bado bana, kuna time siku hizi uchelewa kweli alfajiri. Wewe fa in istayqadha fa dhakara Allah, akiinuka akasema bismillah. Ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lolote, in halat uqda, kamba ya kwanza ufunguka. Fa in tawadhaa, si mwanzo umeinuka ukamtaja Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na uzuri ukiinuka useme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani, na mhimidi Mwenyezi Mungu alonihuisha baada ya kuwa amenifisha. Kwa umekufa wewe. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili, Mwenyezi Mungu hutufisha. Waambiwa usingizi, annaumu mautun asghar, kulala ni kufa kudogo. Wal mautu naumun akbar, na kule kufa ndio kulala. Kulala ni kulala ambao kuinuka kwake tena ni siku ya Kiyama. Nasallallahu salama wa afia, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ni wangapi walolala wasiinuke tena? Ye mwenyewe ulala na akapanga mengi, kumbe haya ndio usingizi moja kwa moja. Kawa asubuhi juu amepaliwa maskini usingizini, sijui sijui sijui, lakini lala wakati wake. Ajal likulli ajalin kitab, kila ajali, yani kila muda, kila uhai una maandishi yake yameandikiwa siku fulani. Hujui panga khutba yako kesho, nataka niwatolee khutba. Ukilala ya Allah, huambiwa inna lillah wa inna. Jana tulikuwa naye darasani, jana ulikuwa naye darasani. Kwani kufa kazi? Kuzaliwa ndio kazi, kufa si kazi bwana. Mungu atupe husnul khatima, lakini kufa si kazi bwana. Hapa hapa yo toa darasa ule. Muhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima na kufanya mambo ya kusababisha husnul khatima.
Kwa hiyo ukiinuka wewe ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, ukamhimidi, sihaba mmelala nkainuka salama. Ni wangapi hoja wakamshwa, wamelala asubuhi hawezi tena kuinuka, viungo vyote vimepoza. Wewe alhamdulillah umeinuka mwenyewe. Kisha ukitawadha, fundo la pili lafunguka. Kaingia choni ukatawadha, fundo la pili limefunguka. Fa in salla, ukienda na ukaswali, inhallat uqdahu uqdatun, lile fundo la tatu hufunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, basi mtu ainukae akamtaja Mungu akatawadha akaswali alfajiri, huyu huinuka ana nishati kweli. Wa illa akiinuka asimtaje Mwenyezi Mungu, oh, singizi poa kweli. Kutawadha hana cha kutawadha, kuswali haswali. Asbaha khabithan nafsi kaslan. Ukimwambia neno kama hili tayari ashalepuka, mkali kama bibi la moto. Nini? Shetani ameshamjaa kibao, hana nafasi. Wa illa asbaha khabithan nafsi, nafsi yake chafu, aanze kukorofisha, mbona chai imechelewa, mbona chai imezidi majani, mbona chai imezidi sukari. Maanake kuna watu hata chai ikizidi sukari mbalaa kwa wao. Sijui watu hawa lau wangepata jibu kama alopata Mtume sallallahu alaihi wasallam wangekuwaje? Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwake, na hii ilikuwa si mara moja wala mbili. Akawauliza, hal indakum min shay, jamanini mmepika chochote? Wakamwambia, ya Rasulullah, ma indana shay, hatuna chochote. Mtume akamwambia, idhan ana saim, kiwa hakuna kitu basi mimi nimeshafunga leo, sunna nafunga. Vipi hakuna kitu? Hakuna. Vipi hakuna? Fanya nini? Nyumba ya Mtume yakosa kula. Leo shekhe gani nyumbani kwake ukosekana kula? Na kukikosekana kwenye khutba ya mimbari itasikiwa. Kwa kama ule shekhe mmoja alikwenda tablighi mahala, kawa huwatolea watu mawaidha kila siku wa dhuhuri. Baada ya mawaidha watu wote henda zao, hakuna muulizao kheri wala shari. Sasa ule bwana akawa huelezea kisa cha Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam. Kila siku watu kama mashallah wakasikiliza kwa uzuri, lakini akimaliza kila mmoja hutoka, wakamwata shekhe msikitini. Sasa siku hiyo kama amefika Nabii Allah Isa huko mbinguni, kuna mmoja baada ya darasa akamuuliza Sheikh, na suala, huu Nabii Allah Isa huko mbinguni hula nini? Akamwambia, ama nyinyi si watu, nyinyi hamumjui shekhe wenu msikitini hapa hula nini, mwataka kumjua Nabii Allah Isa huko hula nini? Kwanza simujua huu shekhe wenu hapa hula nini? Na hamu yako kuja kujua Nabii Allah Isa hula nini huko mbinguni? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni siku tatu nyumbani kwake hakuwashwi moto, atoke mchana. Waqad rabata ala batnihi alhajarani, amefunga mawe mawili kwenye tumbo lake. Amuone Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar mtana wametoka, umwambie malladhi akhrajakuma, lipi lilowatoa nyinyi mtana kama huu? Wale washindwe kujibu, wainue nguo waoneshe, ya Rasulullah, tumefunga mawe angalau hili tumbo lihisi kitu. Na Rasulullah, hatuna chakula. Hawa makhalifa bora, makhalifa waliotetea dini, watoke mchana hawajui hata shauri. Mtume swalla sallam ainue waone mawe mawili. Ya Rasulullah, hata wewe? Akamwambia, akhrajana alladhi akhrajakuma, lilolitoa mimi ndio lilowatoa nyinyi. Apite jamaa toka shambani kwake awaone Rasulullah, Abubakar, Umar, leo wageni wangu, leo wageni wangu. Anene, wallahi ma ala wajhi al-ard ahadun indahu dhuyufin mithli adyafi, leo na hapa hakuna ardhini mtu ambaye ana wageni bora kama mimi. Aona mpata wageni watukufu.
Ya bakhta bo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, utapata wapi wageni kama hawa? Aje kwa mke wake amwambia, mke wangu, wallahi hakuna mtu wakati kama hunu ana wageni bora duniani kama sisi. Mkirimu Mtume na wageni wake. Amwambia hakuna kitu, ni ule mwana mbuzi, tinde mlete ni mchinje, kulioko ni unga hunu, tengeza mkate, mimi namchinja mbuzi. Atindiwe Mtume swalla sallam, apike waketi nao. Wakati wa kuletewa, metewa nyama na mkate, Mtume swalla sallam amwambia nipe chombo atie, mwambie mpelekee naye Fatima, leo siku ya tatu miskini hajawahi kula chakula, mpelekee naye Fatima bintu Nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu huridhika kwa radhi za Fatima na hukasirika kwa hasira za Fatima. Bad'atun minni yuqbidhuni min, akifurahi na mimi huona raha. Yubsituni ma yubsituha wa yuqbidhuni ma yuqbidhuha, limfurahishalo yeye hunifurahisha mimi, linalomuudhi yeye huniudhi mimi. Siku tatu hajala. Leo dini twaitezea namna hii, twapika mavyakula kibao kibao tukiyatezea. Nani siku moja iwakaa na njaa tu kutaka kukumbuka mtume wangu siku moja alikaa na njaa? Wewe wafikiria alikaa na njaa kuwa Mungu hampendi? Wewe Mungu akupenda zaidi, hajawahi kukuonda na njaa? Kwa hiyo taka uifundishe rahma, hanana, lutf. Umeingia nyumbani hakukupikwa, siwe mkali. Kumbuka kwamba mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalimpata kama haya, wewe ya kustahiki zaidi kuwa mpole. Kumbuka kuna wangapi watamani wa kumuuliza mmepika? Wewe umepikiwa shukuru, hukupikiwa pia shukuru, alhamdulillah. Utaweza ngaa kwenda kula hoteli? Kuna watu hata hoteli hawawezi kuingia. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu wakati wa kuamka kuna faida ya kuwa wewe umtaje Mwenyezi Mungu, utawadhe, uswali, nafsi itainuka mustarehe. Hukumtaja Mwenyezi Mungu, hukutawadha, hukuswali, utainuka na nafsi yako khabith, nafsi yako mbaya, nafsi yako haitaki mazuri, nafsi yako haitaki mema, nafsi yako haikubali kuambiwa, nafsi yako haipendi ushauri, nafsi yako haipendi mtu akakuangalia shari pia. Mbona wewe unaangalia sasa? Kuangalia tatizo pia ni mtu wa kuangalia tatizo. Mtihani mkubwa wataka kupigana kwa ajili ya mtu amekuangalia nini? Shetani ameshakutawala. Kwa hiyo tujitahidi yale madakhilu shetani, zile njia ambazo anapitia shetani tuzizibe. Tumepewa sisi wenyewe mfunguo wa kumfungulia na mfunguo wa kumfungia, lakini Waislamu wengi hufurahi kuishi na shetani. Pendi udhu. Nani aja msikitini na udhu? Na Mtume swalla sallam atuambia mwenye kutawadha kisha akatoka akenda msikitini, hakuna limpelekalo ila ni swala, basi hainui hatua ila huandikiwa, hupandishwa daraja kwa Mwenyezi Mungu. Hainamishi mguu ila huangushiwa madhambi. Ofa hii huipati ukitawadha msikitini. Wewe wengine licha kutawadha hata choni wapenda msikitini, kwambia watu takwenda kule msikitini bwana, choo chake kizuri. Yaani wewe msikiti umejengewa kuja kiharibu tu. Kwako hakufai kuingiliwa choni mpaka huku. Angalia ile thawabu utakao kupata. Kila hatua wewe waandikiwa thawabu, kila hatua waandikiwa thawabu. Hutaki ofa hii? Kwa nini wabakhili? Kwa hiyo tuifundishe, tukitoka majumbani tutoke na udhu wetu. Hata kama watoka enda kazini, toka na udhu. Utaingia kazini na wewe umehifadhi ile kazi yako, umejihifadhi wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.